Za maisha na Saadati TV.
Alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndugu zangu Waislamu, kwanza poleni sana na msiba uliotufika juzi tarehe 21 majira ya alfajiri, walitokea msiba mkubwa sana wa kusikitisha dunia kwa ujumla. Msiba huu umetokea Goba, naye ni wa shekhe wetu kipenzi Sheikh Salum Ibn Gaharani maarufu Mtimkavu au Darweshi Mtimkavu au Swahibu Sujada. Ana majina mengi sana kutokana na uchamungu wake alivyokuwa anaupeleka shekhe wetu huyu. Cha kushangaza kwanza, zimedhihiri karama baada ya kufa. Pamedhihiri vitu vikubwa sana ambavyo si kirahisi mtu anaweza kuviona kirahisi rahisi mpaka uwe na akili iliyokuwa timamu. Cha kwanza, kifo chake shekhe wetu, kwanza amekuja watu ambaye kwanza kujulikanika wapi wametoka. Mkuja watu wengi sana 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 sana. Mwanzo kama sisi ilikuwa hatuoni kama vile kuna watu tena, kumbe watu wapo. Kwa tunasema shekhe alitengeneza watu, si masiara. Huu ni mfano kwa kila alikuwa kiongozi wa dini, mfano kwa shekhe wetu Sheikh Salum Mtimkavu Ibn na Sheikh Salum Ibn Mbaraka au maarufu Mtimkavu, mfano wake ni mkubwa, wapasa kuigwa kwa kila alikuwa kiongozi wa dini. Kwa sababu gani mpaka tunasema hivyo? Wakati tunachukua mwili hapo Arusha, nani hapa Dar es Salaam, mtaa wa Magomeni, kwa ajili ya safari ya kwenda kuelekea na mazishi katika makao makuu ya Tarikatul Qadiria Razikia iliyopo Arusha Ulimatejoo. Kwanza watu waliofurika kung'ang'ania, kila mtu alitaka kwenda, wengine ilibidi tuwaache wasiondoke na basi ambazo zilikuwa maalum, basi bidi wapande basi za barabarani. Sasa msiba wa shekhe wetu baada ya kufika Arusha, kikubwa ambacho kilishangaza ni mji wa Arusha kuzizima, kusimama kwa dakika kadhaa, kwa masaa kadhaa. Hakuna ambaye alikuwa anaishi Arusha hakuwa na taarifa za msiba huu. Msiba huu ulikuwa ni mkubwa sana, hasa ukipaka hivi tunavyoongea hivi leo tarehe 24 leo tarehe 24 muda huu mpaka kuna watu mpaka leo bado hawajatoka ndani ya kaburi la shekhe, bado wako kwenye kaburi la shekhe wanaomboleza kwa kufanya dua na visomo mbalimbali. Hii haijawahi kutokea kwa viongozi wote wa dini hii katika karne yetu hii, tunasema haijawahi kutokea. Huu si msiba wa Dar es Salaam wala sio msiba wa Arusha, huu ni msiba wa dunia nzima, kuondokewa na mcha Mungu mkubwa kama huyu, kwa kazi kubwa aliyoifanya ya kuunganisha watu wabaya, wazuri, wote walikuwa ni wa kwake. Hajawahi kumtenga mtu kwa tabia yake, wala hajawahi kumpokea mtu kwa uzuri wake tu. Amepokea wabaya, amepokea wazuri, wote aliweza kutolea katika njia iliyokuwa iko moja. Msiba huu, kingine kikubwa ambacho maajabu yalitokea katika kaburi lake, kwanza kutokupata nafasi ya kusogelea mahali alipokuwa. Kwa alisogelea mahali alipokuwa, basi ilikuwa ni bahati yake. Ndio sababu mpaka leo bado watu wapo wanapambana na kufanya visomo na dua nyingi juu ya kaburi lake, kwa sababu wanaona kama ndo nafasi amepata. Lakini ingekuwa ni msiba wa mtu mwingine tu tofauti na shekhe wetu, basi kila mtu angechukua udongo akazika, au kila mtu angechukua chepe akatupia. Lakini kuna watu hata kusogelea hawakuweza kuona shekhe amepitizwa wapi na anakwenda kuzikwa wapi. Umati mzima wa Arusha na nchi za jirani ulikuwa umejazana katika msiba wa shekhe huyu. Ndugu zangu, kingine kikubwa ambacho tumekiona kule sisi kama watu wa Saadat TV, tulifika pale kwa kuanzia hapa Magomeni mpaka Arusha kwenyewe, tumeona jambo ambalo kwetu ni geni. Tumeona msafara wa kina mama, msafara wa kina mama tumeonesha kwenye baadhi ya vipande vya klipu, mtaona kuna msafara wa kina mama. Msafara ulikuwa mkubwa sana, lakini wakiwa wanafanya dhikri kusindikiza jeneza, madadi ya Jailani Allah, madadi ya Jailani, wakiimba dhikri hii mpaka karibia na makaburi au kufika kwenye makaburi, sababu mama zetu hawa wanafahamu elimu ya dini kwa waruhusu kwenye makaburi, ila walisindikiza jeneza. Ilifikia mahali walipoona pametosha hapa, basi walisimama akasema hapa patatosha, pengine wanatakiwa waende mashekhe wakazike. Hili ni jambo la kwanza. Mimi kama mimi au sisi kama sisi hatujawahi kuona jambo kama hili. Tumeona ni mara ya kwanza wakina mama kuungana na msafara kwa sababu ya mahaba makubwa ya shekhe wao. Shekhe wao aliwalea au alitulea, alitupenda, alitupa elimu za uchamungu, alitupa maarifa, alitupa akili. Kuna wengine wapo pale hawajafika pale, wapo wanapata maisha, wamepata mali, wamepata kuelewana, wamepata fahari, wamepata faraja Ajili ya shekhe huyu. Shekhe huyu Mwenyezi Mungu amweke mahali pema peponi. Kwanza karama zake hazisemeki, wala historia yake siwezi kuielezea, kwa sababu kila mtu ambaye alikuwa amemsogelea shekhe alimpa neno lake na elimu yake. Kila alomsogelea shekhe alipo neno lake na elimu yake, wapi asimame, nini afanye. Lakini mwisho wa siku, baada ya hapo, shekhe alikuwa anasubiria apate matunda ya watu ambaye amewatengeneza kwa kila namna mbalimbali, na matunda nadhani inshallah mpaka sasa matunda sasa yataonekana kwa mfano wake uliokuwa ni mkubwa. Kwanza tukichukulia pia, kuna bwana mmoja ni sharifu huyu kutoka Mombasa, alikuja kwenye msiba bila kujifahamu. Alielezea kwa hiyo alikuwa anataka kuja kumsalimia shekhe na miaka 22 hajawahi kumuona, lakini akasema ngoja niende kamsalimia shekhe. Anakuja hapa anaambiwa shekhe ndio huyu ashafariki. Akasema kweli mawali wa Mungu huwa wanaalika mpaka watu kwenye misiba yao. Kwa hiyo akasema neno kuwa mawali wa Mungu au mabwana wakubwa hawa huwa wanaalika watu waja wao mpaka kwenye misiba yao, wanaalika watu wao. Kwa hiyo akaswadikisha Sharifu kuwa ni mialiko na Sheikh Salum Mtimkavu kuja kumzika, na kweli kamzika. Haikutosha hapo tu, waliendelea kuzungumza masharifu, kwa tunakuja Arusha kwa ajili ya kuja kufanya kadha kadha. Mwisho wa siku tunakuja tunaambiwa kuna msiba kwa Sheikh Salum, ndio tumekuja kumzika shekhe wetu. Waliongelea masharifu maneno kama hayo, lakini katika jambo hilo kubwa ambalo limetokea ni kama hayo na mengine mengi yameweza kutokea. Kwanza shekhe, watu katika kugombania kwenda kufikia ile udongo kwenye kaburi, nadhani ilikuwa ni fujo kubwa. Kila mtu alitaka aingie akazike. Waandishi wa habari wa namna mbalimbali walikosa pa kupita, walikosa cha kuchukua, mpaka kuna wengine walitamani wawe na zile kamera za drone, lakini kwa bahati mbaya nzuri hakuna anaweza kukumbuka kuwa drone ingeweza kufaa katika ile jambo la msiba wa Sheikh wetu Salum Mbaraka Ibn Gaharani Mtimkavu. Basi kwa viongozi nani, kwa waandishi wengi wa taarifa za habari walishindwa kuchukua video, walishindwa kuchukua picha kwa sababu ya umati wa watu. Umati wa watu ulikuwa ni mkubwa sana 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 sana. Hata sisi wenyewe tulifanikiwa kuwaletea haya machache kwa sababu huyu ni shekhe wetu na ndio aliotulea, na uzuri baadhi ya kona kona za mji wa Arusha tunazifahamu. Basi ndio iliwezekana kupata hivi vichache ambavyo tunavyoletea leo katika media yetu hii ya Saadat TV. Kwa hiyo ndugu zangu, ndugu mtazamaji au ndugu watazamaji, kuna ndugu mtazamaji na kuna ndugu watazamaji wa Saadat TV. Tunaamini wengi mpo mnafuatilia, basi ni kufuatilia hii channel kuanzia msiba wa shekhe wetu alipokuwa umemtokea mpaka kuna kumzika na mengine mengi ambayo kabla ya kifo chake na baada ya kifo chake tutaendelea kueleza ndani ya channel yetu hii ya Saadat TV. Kwa hiyo ndugu mtazamaji wa Saadat TV, kwa haya machache ambayo tumepata ni ili tuendelee kuunda vipindi vingine vijazo. Mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi kingine, lakini kamkao kula sasa tunakwenda kuandaa kipindi kizima au vipindi vizima vya historia nzima ya Sheikh wetu Sheikh Salum Mbaraka Ibn Gaharani. Ni mimi Mbaraka Hassan kutoka channel ya Saadat TV. Asanteni sana.
Angaza Maisha na Saadat TV.